Ni nini unanivuta kutoka huko unakuja hapa unataka nini bwana?
Manze mimi niko na shida.
Najua wewe ni kuzo yangu, shida ni gani? Niambie nitakusaidia.
Yenyewe mimi nataka usaidizi wako.
Usaidizi ya nini?
Ai, history ya madem kuzo yenyewe mimi inanichosha.
Na ni kweli unapenda wasichana sana.
Mademu wataniua.
Wacha nikuambie kitu moja. Beautiful ones are not yet born kuzo. Kuzo, achana na wasichana.
Kuzo, kusema ukweli.
Kuzo, wasichana wanamaliza pesa yako. Kuzo, wewe saa hii najua yani akili yako ni wasichana.
Ndio maana nimekuita kuzo hapa kando. Uni advice ya mwisho kabisa. Mimi yenyewe kusema ukweli leo
Uko sure utaachana na wasichana?
nimehapa mimi story ya mademu.
Familia yote inaonanga tu yani wewe hakuna kitu unasaidia, ni wasichana peke yake. Nisikize na unisikize vizuri sana.
Kusema ukweli.
Wacha kufikiria na hii kichwa. Fikiria na hii. Hii wacha itafute pesa. Wasichana si wazuri. Angalia Samson. Tafuta pesa kwanza, wasichana wakuja baadaye. Wewe unatafuta wasichana wa nini? Kuzo, wewe ni mtoto mdogo sana.
You think say they wise?
Kuzo, wewe hata hujafika miaka ya kukufanya hizo tabia unafanya za wasichana.
You dey use your generation.
Kuzo, angalia yani wewe saa hii hata pesa yako yote inaenda kwa wasichana.
Jesus.
Hata maanti hapa nimesikia wakikwambia sijui wewe, mbona sijui hatukuonangi nyumbani kwa hizi functions. Saa hii yani wewe na wamama, wewe na wasichana. It is very unfortunate kuzo. Very unfortunate.
Photo.
Saa hii wewe unafaa kuwa kijana mdogo, unamcha Mungu, unawachana na wasichana, Unawachana na pombe, unawachana na hizi vitu zote zenye zinafanya uende utafute wasichana.
We just pray.
Na unajijenga maisha yako. Unanisikia?
Ukweli kuzo.
Unanisikia?
Mademu amenimaliza kusema ukweli.
Na si ndio maana nakuambia achana nao.
Ile nyumba yenye nilikuwa najenga na sijamaliza kujenga juu. Demu ya juzi nimeingia naye klabu. Pesa yangu yote yenye nilikuwa nimepata mshahara iliibiwa.
Poa sana.
Sasa hivi watu waona nalala njaa juu mshahara yangu yenye nilikuwa na pesa hapa lakini imeibiwa na huyu msichana tu.
Sasa sinda yenye iko ni wewe unafikiria na kichwa mbaya. Acha kufikiria na kichwa ile, fikiria na hii.
Kiwa wasichana.
Wewe uko na bright future. Lakini wasichana ni wa kumaliza pesa na maliza pesa. Wanamaliza pesa, wanamaliza pesa, wanamaliza pesa. Kama uko hivi na uko na miaka 20, kuzua ukifikisha miaka 50, si suma itakuwa imeisha. Kwa Kimeru tunasemanga suma ndira na ngoe nayo, suma inaishia kwa kasi yake.
How many times will they tell you?
Eh?
Kuzo.
Kuhusu sai anza kufanya kazi zako. Fanya kazi zako kuhusu.
God have mercy.
Fanya kazi zako.
You are a failure.
Kuhusu mimi wacha nikwambie. Hata ndema pita hapa siwezi muangalia. Because I settled. Mimi ni sasa settle kitambo.
God have mercy upon us.
Kuzo.
Oh, pole.
Wewe una advice about madem.
Nini?
Mbona unaangalia?
Pole, naangalia trouser amevaa, unajua nausanga nguo. Ndio nikuje nilete hizo nguo Kenya.
Amebeba.
Hapana wewe sikia, nilikuwa nakwambia mandem si wazuri.
Oh, yeah. Ukweli.
Achana nao. Saa hii kama unataka kuanzisha familia yako, tafuta pesa. Mandemu watakuja pesa zikigunja.
Ukweli.
Wewe enda setu, fungua biashara.
You are a bad boy.
Saa hii kuna mandemu wengi sana bwana anakusumbua. Hata pesa yako ukikuja huwezi nini? Simu yako inalia.
Eh?
Chana na mandemu bwana.
Hello. Ati Karo kuiva. Reverend Brown.
You know what I need to tell you?
Umesema kwa wapi nikuje?
This is what you want to use your life for.
Will you keep quiet?
Oh. Dakika kidogo, dakika kidogo, dakika kidogo.
Hapa mbona tuondoka? Ni nini?
Udem nilipata naye kwa club. Ni Karo. Si wacha nimuone alafu nikuje dakika moja tu tafadhali. Dakika moja tu kuzo. I'm coming.
No GCSE, no A level.
Kamo. Yaani nakuwa device hapa alafu unakuja na unarudi.
There is God oh.
Unarudi wapi wewe?
Kuzo. Huyo dem mwenye alipita hapa anaweza kuwa ameenda side gani?
Kuhusu ongea na mimi tena wewe, toka hapa.
Chai.
Nakuja kwa ndemo watakuwa wewe. Gen Z, they are lost.